Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky, karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media, sehemu ambayo tunakupa info mbalimbali za burudani. Kama umechelewa basi subscribe sasa kupitia YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia ukisha subscribe hakikisha una turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. And what we got today, ikiwa ni Jumatatu poa sana ya tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2024, ni story ya Diamond Platnumz ambaye usiku wa Jumapili ya tarehe 28 alikuwa anatumbuiza kwenye tamasha la AfroBrunch ambalo limefanyika huko nchini Spain jijini Barcelona. Ilikuwa ni kiu ya wasanii lakini pia wadau na Watanzania kwa ujumla kuona wasanii wetu wanakuwa wanaenda nje ya nchi lakini wanapata mapokezi makubwa sana. Ndicho ambacho kinatokea sasa kupitia show hii ya AfroBrunch. Diamond Platnumz amekuwa na vibe kubwa sana na amepokelewa kwa ukubwa sana kiasi ambacho kimeweza kustaajabisha watu wengi sana kwa kile ambacho Diamond Platnumz anakifanya. It's like Diamond Platnumz alikuwa anatumbuiza Mbagala lakini yupo Barcelona kwa sababu watu walikuwa na engage na yeye vizuri sana, mashabiki walikuwa na vibe ya kutosha. As you know, Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao Afrika wenyewe wanamuita African Michael Jackson. Ni msanii fulani inapokuja kwenye swala zima la jukwaani basi huwa anafanya poa sana. So hivi ndivyo ambavyo Diamond Platnumz amefanya huko nchini Hispania. Angalia video hizi hapa jinsi ambavyo show yake ilikuwa mwanzo mwisho, lakini ukimaliza drop comment yako hapa chini. Nikukumbushe tu kwamba nadhaminiwa na Mtash Motors, Goldberg, bia nambari 1 nchini Tanzania, bila kuwasahau Webline Computers.
When you smile, baby. 1, 2, 3. I want to marry you. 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 Are you ready to have fun? If you're ready to have fun, let me see, put your hands in the sky. And keep it there. Keep it there. Keep it there. Verse.